Na mambo vipi, mtazamaji wa Simba Fans TV? Siku zote utamu wa ngoma ni kuingia ndani na kuweza kucheza ule mdundo ambao unapigwa katika ngoma husika. Nimefunga safari niko na mwenzangu kuja hapa katika kijiwe cha gahawa ama kahawa maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam. Nimekuja kuzungumza na wanasimba lakini pia wadau wa michezo mbalimbali ambao wana hoja za msingi za kusikilizwa katika mpira wetu wa Tanzania. Ni maandalizi kuelekea NBC Premier League, ni maandalizi ya kuelekea CRDB Federation Cup pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa na shirikisho. Simba Sports Club anashiriki katika michuano ya shirikisho msimu huu 2024-25. Kama ilivyo ada na kawaida, kipasa kimi mikono salama. Neto dos Santos, Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Kwa nami nyuma ya kamera yuko Shebi Digital. Usituache hadi tamati, subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Wataalamu hao hapa, mimi si mzungumzaji sana, nikukaribishe sana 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 hadi tamati ya mazungumzo haya. Bana, mko poa kabisa
Tuko vizuri kabisa.
hapa. Mwenyekiti wa kikao hichi ni nani?
Changamke vizuri. Mimi ni mwenyekiti wa muda. Tunazungumzia sports, tunazungumzia michezo katika maboresho ya timu zetu ambazo tumeweza kuzifanya, maboresho ya kikosi cha Yanga na maboresho ya kikosi cha Simba kwa kukisikia na matarajio ambayo tunaendelea. Kwa hiyo kuna wadau wengi wana mawazo yao tofauti, mtu anaweza akajua kwamba tunaelekea wapi, tunataka tufanye nini.
Moja kati ya kitu ambacho najiuliza sana ni kwa nini muda mwingi sana mnatumia kukaa chini na kujadiliana masuala ya mpira? Pengine mnatamani kupata nafasi katika sekta mbalimbali za mpira, lengo ni kuwasilisha yale mawazo yenu na mawazo ya watu ambao mnakaa nao.
Asante. Kitu cha kwanza ni kuona, kitu cha kwanza ni kuona, alafu au unachokisikia baadaye unatakiwa ukione. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunajadiliana masuala ya soka, kuna mambo ya maingizo mapya ambayo katika timu, mfano timu ya Simba, mfano timu ya Yanga, kuna yale maingizo ambayo tunahitaji na ambayo tumeaminishwa kwamba yapo. Je, tunayaangalia yana msaada gani, kwa kiasi gani yanaweza akatusaidia katika hicho ambacho tunaelekea kukifanikisha, mbali ya kuondoa mechi ya ngao ya tarehe 8 ya Simba na Yanga, na kuviangalia vikosi vyetu vinaelekea wapi katika mashindano ya kimataifa na katika ligi kuu ambayo tunakwenda kushiriki tukiwa na timu nyingi ambazo nazo zimejiandaa kiupinzani, nazo zimejiandaa kifootball. Kwa hiyo yale majaribio yetu kama Simba na Yanga tunakuwa tunayangalia katika yale maingizo yametusaidia kwa kiasi gani na yanatupeleka sehemu ya aina gani. Kwa hiyo tunapojadiliana tunaangalia ule ubora wa wale ambao tulikuwa tunawahitaji na nafasi walizopewa. Je, wanatusaidia kwa kiasi gani na watatupeleka katika hatua gani?
Mipango yenu hasa kama kijiwe hiki cha kahawa hapa Karume ni ipi hasa? Mnakutana kwa siku mara ngapi? Nini hasa mnajadili kuanzia asubuhi mpaka mchana ama jioni?
Kaka, hapa pakauki, hapa panahitaji idea, panahitaji usikivu, panahitaji uweledi, kwa sababu katika swala la uweledi, usikivu na ufuatiliaji, hapa kila mtu ana maono yake na kila mtu ana mawazo yake. Yaani kuna mtu mwingine ana uwezo wa kukisikiliza na akapata kile ambacho wewe umekizungumza, na wewe unaweza ukakizungumza kitu na yeye akapata nafasi ya kukisikia kile ambacho umekizungumza. Yeye anachotaka kuaminishwa ni kipi na kipi ambacho yeye anaweza akakiamini katika kile alichokisikia na akakipatia ufafanuzi. Na ndio maana kuna utaratibu wa kutoa taarifa, kuna utaratibu wa mchangiaji na kuna utaratibu wa kujua wapi tunapoelekea na wapi tulipotokea. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mawazo ya kuchangia, kuna kitu kinaitwa taarifa, unaweza kuomba taarifa na wewe ukawasilisha kile ambacho inawezekana mwenyekiti sikijui, au inawezekana mjumbe anayesikiliza naye anahitaji jambo la kuchangia. Kwa hiyo mara nyingi tunakutana maeneo kama haya, tunabadilishana tu muda. Mimi naweza nikawa muda huu, mwingine akaja muda mwingine, mwingine akaja muda mwingine, lakini lengo tunazungumzia ni mpira. Yaani hapa tunazungumzia sports. Kwa hiyo kama una mawazo yako binafsi, hakuna kitu kikubwa kipaumbele kwa kile ambacho unakifahamu kama unapofika kwenye vijiwe vya michezo kuomba taarifa, kuwasilisha wazo lako.
Pengine mlishawahi kupata ugeni kutoka kwa viongozi wa klabu, mashirikisho. Nyuma hapo kuna ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, sio?
Tumepata.
Kuna kiongozi yote ambaye alishakuja hapa na kuzungumza na wananchi Simba, Yanga, Azam, Coastal Union, Singida?
Swala la viongozi, wapo hadi wanachama ambao wana kadi hapa na wengine hawana kadi.
Ya, wamekuja.
Wapo wapenzi ambao wako mitaani hawana hata kadi, lakini ukiwaambia kuna jambo la kimpira wako vizuri. Swala la viongozi wa Simba, wa Yanga kuja kutokuja, Wamefika wengi na wana historia nyingi, hata kwenye vyombo vya media tofauti wameshafika watu wengi kuja kupata mawazo tofauti tofauti, kwa sababu sisi ndio washabiki, sisi ndio wanachama, sisi ndio mafansi ambao tunakwenda katika michezo. Kwa hiyo tuna yetu ya moyoni, hatuna pa kuyawasilisha, tofauti na vijiwe kama hivi vya kahawa au vijiweni kwa ajili ya kupata mawazo mazuri, kujua tunaelekea wapi. Kwa mfano kama sisi Simba, kuna Simba fans, kuna washabiki, kuna watu wengine na kuna wanachama wa Yanga. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye mabaraza kama haya, sie kazi yetu ni kupokea madini, kupokea taarifa za yule ambaye ana jambo ambalo amelisikia yeye. Leo kuna watu wanajua mambo tofauti, hawajasikia wala hawajayaona. Kwa hiyo hapa ni kupokea na mawazo. Swala la viongozi kuwasili au kutokuwasili kwenye vijiwe hivi, yaani hichi kijiwe hakikauki mtu kaka, kama na wewe una kazi wewe kaa hapa, utakaa mpaka saa 12. Watu wanaingia wanatoka, watu wanataka kujua Simba amefanya nini, watu wanataka kujua ingizo la Yanga nao wamefanya nini. Kwa hiyo hapa kuna burudani za kutosha, tunataka kujua utofauti wa viongozi, utofauti wa pichi, wachezaji wanajiwasilisha vipi, utofauti wa mashabiki na sisi tunapokea vipi timu zetu. Kwa hiyo hapa kuna mawazo mbadala tofauti tofauti ambayo kila mmoja anaweza akawasilisha kwa nafasi yake, lakini lengo la madhumuni ni kupokea madini, wapi tunaelekea, wapi tumepatia. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na mawazo yake ndani ya hii meza. Kwa hiyo yote anawasilisha mawazo huwa tunayapokea, au viongozi kusema labda viongozi wa shirikisho la soka au viongozi wa Simba na Yanga, wengi wapo na wengi wameshafika haya maeneo wanaelewa. Kwa hiyo okay, asante sana, tuko live hapa.
Hongereni sana.
Kwa hiyo tunachokizungumza hapa, tunazungumza michezo, wapi tumepatia, wapi tumekosea, wapi tunaelekea. Kwa hiyo kila mmoja ana uwezo wa kuwasilisha wazo lake kwa kile anachokielewa. Ndio kitu ambacho kimetukusanyisha eneo hili.
Wanasema wahenga neno moja kuwa shamba la kuku siku zote halinaga mipaka. Kama ulizani tumemaliza, mimi ndo nakwambia ndo kwanza tunaanza. Pembeni yangu hapa niko na mashabiki wa klabu ya Simba. Twende tukazungumze. Naanza na jambo gani? Nisikilize. Bana, mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Uko poa kabisa.
Namshukuru Allah.
Jina lako nani mzee?
Naitwa Hemedi Simba.
Hemedi Simba. Yaani babako Simba.
Hemedi Simba ni kutokana na jinsi ninavyoipenda Simba.
Simba mnyama.
Yaani Simba ni baba yangu mimi. Ndio maana naitwa Hemedi Simba.
Kumbe familia. Bana, nataka tuzungumze kwanza jambo ambalo lina trendi ama linaenea katika mitandao ya kijamii, swala la Kibu Denis Prosper. Kwa upande wako umelipokeaje hasa viongozi hadi hivi sasa hawajatoa taarifa? Unahisi ni kitu gani ambacho mnatamani kukiona kama mashabiki wa klabu ya Simba?
Kibu Mkandaji. Kibu D. Ni mchezaji mzuri sana. Drogba wa Bongo.
Drogba Bongo.
Yaani hakuna Drogba mwingine zaidi ya Kibu Denis.
Ndio.
Hebu kaka, hebu twende kaangalie nani Drogba zaidi ya Kibu Denis. Hakika ni mchezaji mzuri. Sisi kama mashabiki wa Simba hatuna cha kufanya zaidi ya kuachia uongozi uchukue nafasi yake, kwa sababu sisi tunabaki kumhitaji mchezaji. Tunachohitaji ni mchezaji arudi katika kikosi, lakini viongozi wao ndio wanaojua kwamba hatima ya Kibu Denis ni nini.
Ndio.
Tunajaribu kupokea taarifa mbalimbali, huku viongozi wetu wakituaminisha kwamba tayari Kibu Denis ashamaliza kila kitu, ashachukua hela za usajili, ashachukua kila kitu, posho nini. Hatimaye hata meneja wake leo ameongea kwamba Kibu Denis hawadai Simba, bali Simba wao ndio wanamdai Kibu Denis kumuona uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunasubiri matamko ya viongozi, ili mradi Kibu Denis kasajiliwa na uongozi, basi tuwape muda viongozi watatupa taarifa muhimu.
Jana nilizungumza na Ahmed Ally akaniambia kuwa moja kati ya kitu kinachomtatanisha Kibu Denis kurejea katika kambi ni hati yake ya kusafiria, na ni moja kati ya kitu muhimu ambacho pengine huwezi kusafiri kutoka mpaka nchi moja kwenda katika nchi nyingine. Unahisi Simba inamhitaji Kibu Denis kwa namna gani hasa ukilinganisha na ubora wa kikosi cha Simba Sports Club?
Simba wanamhitaji Kibu Denis na uwezo ambaye ni mkubwa sana, ubora ambaye ni mkubwa sana, kwa sababu Kibu Denis ni mchezaji ambaye mzuri, kila idara utakayomweka yupo vizuri. Sasa kama Kibu Denis akiwepo katika kikosi cha Simba Sports Club, ni Kibu Denis ni msaidizi wa kila kitu pale Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Pengine tulizungumzia hasa suala la michezo ya pre-season. Simba jana walicheza mchezo mmoja wakafanikiwa kushinda goli 3-0. Topic ilikuwa ni Charles Ahoua, mmoja kati ya mchezaji ambaye watu waliweza kusema kuwa pengine replacement ya Chama imekwisha tamatika.
Ameshinda magoli mawili, lakini isivyo bahati hatukuweza kufanikiwa kuiona mechi yenyewe. Unahisi Simba Sports Club wamefanya vyema kumsajili Charles Ahoua?
Yeah, Simba wamefanya usajili ambaye ni mzuri sana kwa Charles Ahoua. Sababu lile pengo la Chama tulilokuwa tunalifikiria sisi tayari lishakamilika tayari. Kuna mtu aliyoingia zaidi yake sasa, tunamtegemea naye atafanya mazuri zaidi ya yale Chama aliyokuwa anayafanya. Yeah.
Mwenyekiti, nikirudi kwako, wewe ni chama gani? Simba ya
Mimi ni Simba Sports na ni fans, yaani mimi ni mnyama na ni fans wa kweli wa ukweli.
kumbe mnyama au sio?
Niko live hapa. Yaani swala, unajua swala la Kibu Denis, unajua watu wengi wanazungumzia Kibu Denis, sakata la Kibu Denis, na wanaouliza ni wakwe zao.
Wakuwezao ukimaanisha nini?
Very good. Yaani Kibu Denis ni mchezaji mmoja ambaye alieleza kwa mafanikio yake, ambaye aliweza kupambana na kuwafunga watani wao kama Yanga. Kwa hiyo Yanga wanajua spidi ya Kibu Denis. Sasa wanajiuliza sana, huyu mkwe wetu aliyetufunga je, wanaye au bado hayupo? Swala la Kibu Denis kuwepo na kuto kuwepo ni swala ambalo lipo kitimu na lipo kwenye nafasi. Leo tunamzungumzia Charles Ahoua ambaye ameweza kutupa mafanikio kwa kusikia kwamba ameweza kuliziba nafasi ambayo la namba 10 center forward ya kati, ambayo ameweza kupambana na kutupa mafanikio ya goli hizo ngapi?
Ndio.
Goli mbili. Swala la hilo ina maana swala lile la namba 10 na ongezeko la kile ambacho tunakihitaji, kama ni kweli mafanikio yamekwenda kwa hivyo. Kwa hiyo tumepata matarajio ya kujua center forward imeweza kutupa mafanikio, je, huko baadaye itakuwaje? Lakini swala la Kibu Denis linaulizwa na wakwe zao. Unajua hata kama ukiwa kwenye familia umezaa na mtoto wa mtu, kama uonekane matumizi ya shida, hata wanakuulizia jamani, wala baba yake. Haya maneno yanaulizwa Kibu Denis, maneno ya Yanga, kwa sababu Yanga wanajua
Kwa hiyo sio nyie na mnakanusha mashabiki wa Simba.
swala la Simba kumuulizia Kibu Denis, tunajua Kibu Denis tayari amepata mbadala ambaye atacheza naye.
Ndio.
Na leo Ahoua amepata au nani au amepata fursa kujua eneo ambalo limekuwa linatusumbua, eneo la Chama, eneo la Sadonto Mbandoki za hilo eneo ndio ambalo lilikuwa linatusumbua, lakini leo Ahoua ameweza kudiriki kutupa matokeo katika ile engo.
Ahoua.
Kwa hiyo tunaamini kwamba huyu mchezaji katika engo aliyepewa ina maana ana uwezo mkubwa wa kutuletea mafanikio. Swala la Kibu Denis wanazungumza wapinzani, hauwezi ukasikia Pamba au ligi kuu ya Tanzania au baadhi ya mataifa mengine kwenye draw ya kwenda kucheza shirikisho, watu wanamsikilizia Kibu Denis. Kibu Denis anaulizwa na wakwe zake ambao ni Yanga. Yanga leo ndo anauliza masuala ya Kibu Denis. Leo mara tunasikia Kibu Denis Mburundi, sijui Kibu Denis sijui mkimbizi. Sasa wewe nakuhusu nini? Swala la Kibu libaki kama lilivyo, wakwe zao ndo wanamuuliza baba watoto yuko wapi? Sasa kama unamuuliza baba watoto wao, wamsubiri tarehe 8 Simba.
Bwana, wamsubiri tarehe 8 Simba Day.
Wao ndani ya tarehe 8 yes, yeah.
Mwenyekiti wa kikao hichi kwa siku ya leo ananieleza hivyo, lakini pembeni yangu hapa naungana na mzee, si mara ya kwanza kuona na mimi.